Hii ni Bugoma TV. Habari.
Mradi huu wa ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa pamoja na matundu 6 ya vyoo ulianza mwezi wa pili tarehe 4 na kumalizika tarehe 14 mwezi wa 5 ukiwa na thamani ya shilingi milioni 144. Milioni 130 ni kwa ujenzi wa vyumba 5 vya madarasa ambavyo ndio hivi kama mnavyoviona, vyumba vitatu vile pale viko viwili, lakini matundu ya vyoo yako kule. Mpaka sasa tumeshakamilisha zaidi ya asilimia 95 kama sio 99, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo tujamaliza. Lakini swala lingine, mradi wetu ulikuwa uwe na dawati 75. Mpaka sasa tumetengeneza madawati 70. Lakini kutokana na maelekezo ya mkurugenzi tuliyokuwa tumepewa na baadhi ya vitu vilivyokuwa vimebaki kuona tuvibadilishe yawe madawati. Kwa hiyo tumeoda madawati 160 kwenye mradi huu.
Ni jambo la faraja na linaleta faraja. Ila jambo moja ambalo nataka na mimi pia nifahamu kabla tujatoa ushauri ni pale ambapo sisi kama kamati ya fedha ambao si wataalamu ila tumeona kuna mapungufu. Tafsiri yake sasa ni nini? Hata yule mwananchi mwingine wa kawaida ni rahisi kuziona zile kasoro, japokuwa tayari mtaalamu wetu ameshatoa baadhi ya maelekezo. Sasa hoja yangu inakuja ni wapi sasa? Tayari huu mradi uko asilimia 95 na tulikuwa tunaye mtu ambaye anafanya hii shughuli hapa, na tayari sisi tumekuja tumebaini zile changamoto ambazo kimsingi zinatakiwa zifanyiwe marekebisho. Sasa sijajua hii asilimia 95 na malipo nayo yako hivyo hivyo asilimia 95 au yako chini ya, kwa sababu
Nilikuwa naangalia pale madarasa yale ule usafi chini. Kwa hiyo lazima liangaliwe swala la usafi, tiles bado ziko chini. Yaani mpaka rangi zile. Kwa hiyo swala la usafi bado ni muhimu.
Kuna matundu 6 yale ya vyoo. Sasa sijajua yale matundu 6 wote wa kike na wa kiume watakuwa wanapanga foleni moja au inakaaje?
Milango ya chooni naiona ni mikubwa kuliko hata milango ya madarasa. Mlizingatia nini?
Swali la kwanza ni kwamba kuna marekebisho yanatakiwa yafanyike. Je, tumemlipa fedha zote fundi na itakuwaje kama tumemlipa? Kiufupi hatujamlipa hela zote. Hela ipo, tuliibakiza kwa ajili ya shughuli hizo, na hilo alilifanya injinia hapa.
Ule mlango tunaugeuza, yaani kwamba ukitokea tu unakuja pale anapata huduma, wakati na arudi nyuma tena kama ni usumbufu. Kwa tuweka mlango mkubwa kuzingatia kwa consider tuweke mlango kwa ile accessibility yake iwe rahisi kuingia na hata kuweza kujisaidia na kufanya vitu vingine. Asante.
Niaba ya mkurugenzi tunayachukua hayo yote, tuyafanyie kazi kwa haraka kama mlivyoshauri, ili angalau hata mwingine akija kukagua akute kwamba timu hii ilifika ikatoa ushauri na ushauri huo umefanyiwa kazi.
Haya mapungufu madogo madogo kama waheshimiwa walivyosema kwamba na mmekubaliana kwamba mtayafanyia marekebisho, basi myafanyie marekebisho ili mambo yakae vizuri zaidi kama matarajio ya mama kwamba kazi zikae vizuri na ili watoto waje wafaidi kulingana na mahitaji ya watoto wengi, na tunategemea wataalamu wakubwa, na baadaye rais na sisi siku moja tukimpata akitoka Katavi itakuwa jambo la heri zaidi, nguvu za mama zitakuwa zimeonekana.
Hii ni Bugoma TV. Habari.